Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Algeria, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Februari 24 siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya crbelouizdad, ambapo mchezo huu ni mchezo wa kundi D. Kama tunavyofahamu wote, kundi D ni kundi ambalo linaundwa na Al Ahly, crbelouizdad, Young Africans na Medeama, ambapo utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa tano. Fahamu kuelekea katika mchezo huu, tunaona katika msimamo crbelouizdad wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi zao 4, wameshinda mchezo mmoja, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. crbelouizdad wamefunga mabao 4 na wao kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 5 katika nafasi ya pili, lakini wanakwenda kucheza na Yanga ambayo ipo katika nafasi ya tatu, ambapo Yanga wamecheza mechi 4. Katika mechi 4 ambazo wamecheza, wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 5 naye kuruhusu mabao 5. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine goal difference kwa Yanga ni magoli 0. Kwa hiyo tunaona Yanga na crbelouizdad wanakwenda kukutana katika mchezo wa mzunguko wa tano, na ikumbukwe historia inaonyesha Yanga na crbelouizdad basi wamekutana mara moja katika mchezo ambao ulichezwa tarehe 24 mwezi wa 11 2023, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya crbelouizdad, ambapo Yanga alipoteza kwa magoli 3-0. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanakwambia wanakwenda kulipa kisasi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya crbelouizdad, kwa sababu Yanga anahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Mtanzania, unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya crbelouizdad na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section hapo katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuambie eneo la comment section hapo, wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya crbelouizdad, basi kwa upande mwingine kuna baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kuukosa mchezo huu wa Yanga kwa sababu ya kutokuwa fiti na kocha hajaweza kuamini katika mchezo dhidi ya crbelouizdad. Sasa fahamu, nyota wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni golikipa anaofahamika kwa jina la Abu Twalib Mshery, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine hayupo sehemu ya mipango ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Lakini nyota wa pili ambaye Yanga watakwenda kumkosa dhidi ya crbelouizdad ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane. Sote tunafahamu Dennis Nkane ni nyota ambaye anacheza katika eneo la winga mshambuliaji, lakini tunaona hayupo katika mipango ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga Sports Club watakwenda kumkosa ni kiungo Zawadi Mauya, ambapo kiungo huyu tunaona naye pia hayupo sehemu ya mipango ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Yanga watawakosa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya crbelouizdad. Lakini kwa upande wa majeraha, Yanga Sports Club wachezaji wake wote wako fiti, hakuna nyota mwenye majeraha. Kwa hiyo kwa upande mwingine kukosekana kwao ni sababu tu ya kutokuwa katika mipango ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi. Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya crbelouizdad. Unaiona Yanga Sports Club ikishinda goli ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.